Kwa majina ni Daktari Abdi Isa almaarufu Kushoto. Nilikuwa naibu wa gavana wa jimbo letu la Isiolo kwa mseto ambao uliopita. Leo nasikitika sana na kulaani kitendo ambayo cha uhuni ambayo ilifanyiwa mzee wetu Mzee Idle Hassan ambayo ni Secretary General wa Isiolo Council of Elders. Amepigwa risasi tumboni na wasikia na mapaja, na saa hii amefanyiwa upasuaji katika hospitali moja pale Meru. Alikuwa akitoka msikiti Jamia Mosque wakati wa jioni ambayo alienda kuswali, akitoka akapigwa risasi, risasi 10 zilirushwa na bahati mbaya ilimpata katika tumbo na ikapiga mapaja. Hizo risasi ambayo nyingi ambayo nasikia ni zaidi ya risasi 10 ambayo ilipigwa, ambayo ilihofisha watu wengi sana, na ingelipata hata watu wengine ambao walikuwa pale. Ni wahuni ambao walikuwa watatu ambao wamejifunga uso na walikuwa juu ya pikipiki na wakatoroka. Hii ni kuonesha ni kitendo ya kinyama na kitendo ambayo tunailaani. Sasa imekuwa mtindo ya kwamba Isiolo imekuwa bustani ama shamba la mauaji. Tuliona ndugu yetu Abdulkadir PFA aliuawa kinyama. Tunaona ndugu yetu mwingine anaitwa Abdulkadir Happy pia alichomwa katika shamba la prison. MCA wetu Lorot pia alipigwa risasi. TR Boy alipigwa risasi na sasa ni mzee Idle. Na inaonekana vyombo vya serikali ya usalama haijachukua hatua yoyote mpaka saa hii. Inaonekana wamezembea na kulalia kazi, na hii imeleta hali ya taharuki katika mji wetu wa Isiolo. Isiolo ni mji wa amani ambao tunaishi na kabila zote 44 za Kenya. Lakini sasa mtindo ambao unaletwa ni kuleta taharuki na msukosuko kati ya Isiolo ili ifaidishe watu ambao wana mrengo wa siasa ambao hatujui wala haieleweki. Pia tunakumbuka ya kwamba mzee wetu ambayo alikuwa pia ni chairman Abdi Mzungu pia aliuawa, na mpaka saa hii hakuna kitendo ambayo usalama imechukua ili kuwanyasa na kuwashika wale walihusika na hizo kifo. Kwa hivyo mimi naitisha ya kwamba na nataka wito wetu umfikie Rais Ruto ili aweze kuchunguza hii maneno yeye mwenyewe na ashike kwa mkono yake, ama hii hali italete hali ya hatari katika mji wetu wa Isiolo na itadhuru usalama ya nchi yetu ya Kenya. Hao watu wahuni ambao wakikubaliwa kwenda kuua wananchi wetu, sisi kama wananchi hatuwezi kubali hata mara moja. Serikali isipochukua hatua, itabidi sasa wananchi wenyewe wajihami na wachukue sheria kwa mkono yao. Ni kitu ambayo sisi hatutaki, ambayo italeta msukosuko. Tunataka kutumia njia ya sheria. Sisi ni watu ambao tunapenda demokrasia na tunaita wale ambao wanafikiria tofauti waweze kuvumiliana. Hizo ndio uungwana, udemokrasia. Kura itapigwa, itakuja, kila mtu atasimama ule ambao ni Mkenya, na itaonekana kazi ile ulifanya ama kazi ile utawafanyia watu. Kwa hivyo hakuna haja ya kulete msukosuko katikati ya Isiolo. Nasikia kuna wanasiasa ambao wanazunguka zunguka pembeni ya Isiolo, wanaanza kulete mambo ya kugawanya watu, kugawanya makabila ili wafaidike hao wenyewe, hali wananchi wakuwe katika hali ya taharuki, hali ya uoga, hali ya msukosuko, na hiyo hatuwezi kubali. Kwa hivyo naitisha chombo cha usalama ambayo iko Isiolo, ambayo imezembea, waamke na washike doria ili hawa watu wakamatwe mara moja na kulete katika sheria. Na muombea mzee wetu Idle afueni na apone, ili aweze kurudi kwa watu wake na familia yake. Kwa hivyo sisi naye hatuwezi kulala, tutafuatilia hii maneno, tutatumia njia yoyote, na hata ikiwa kupeleka kotini watu ambao tunashuku ili waweze kuletwa katika sheria. Sisi hatuwezi kubali. Kila siku tumepotesha watu wengi, kupotesha mtu mmoja mwingine hatuwezi kubali. Tuko tunapigwa na jangili, wanyama yetu wanachukuliwa usiku na mchana, na bado serikali haijachukua hatua yoyote. Hawa jangili ambao wanajulikana sana, ambao wanaishi pembeni ya Isiolo, ambao wanavamia Isiolo kila siku, kama serikali imeshindwa na kazi, watuambie ili na sisi tuambie wananchi wajihami. Kwa hivyo naombea watu wa Isiolo muwe watulivu. Nadhania hii message yangu itamfikia Rais William Ruto ili aweze kuchukua hatua kali na aweze kuambia washikaji wa usalama wachunguze hii maneno na hawa watu waletwe kotini haraka mara moja, ili hii vitendo ya uhuni ya kinyama isimamishwe.